Watu wangu wa Sport Giants TV kwa channel ya YouTube ambapo tunazungumzianga Premier League manzee, Europa, Champions League, zitaje zote mpaka Carabao. Na leo basi tunaenda kuongelea game ambayo ilichezwa jana usiku ya UEFA Champions League kati ya Manchester United na Atalanta. Magoli 2-2 hiyo game ya jana usiku. Basi tuliona Manchester walikuwa na shida ya defense pale nyuma. Kumbuka sasa hivi United wanaongoza hiyo table yao saa hii wakiwa na alama 7, Villarreal wapo na 7, alafu pia Atalanta wanagusa 5 na anamaliza Young Boys na alama 3. Naam, ambazo hizo tatu walirokota kwa Manchester United. Naam. Niko na shabiki wa United hapa, Douglas.
Yes.
Hiyo mechi ya jana ni wapi uliona mlivuja? Manake sio matokeo mazuri 2-2, Cristiano akiwafungia mabao na
Asante Bwana Wycliffe. Haikuwa game nzuri sana na hatukuifurahia kama mashabiki. Ukiangalia vile tunavyocheza, mfumo wetu haujaweza kuwa imara vizuri vile ambavyo tungependa, kwa sababu ukiangalia game ambayo tulicheza juzi na Tottenham, mzee Ole Gunnar aliweza kupanga kikosi chake kiwe very defensive, aliweza kuweka madefender wengi kweli. Na ndiposa pia nikaona, lakini tukatumia counter attacking. Pia jana alijaribu huo mfumo, lakini kukawa na mushkil kidogo pale wakati Varane aliumia, so kikosi kikapanguka.
Eh, okay.
Ndiposa uliona Atalanta waliweza kupenya penya kidogo na wakatufunga mabao ya kirahisi sana.
Mabao ya kirahisi kwa sababu hata nikiangalia mabao yenye ambayo Cristiano alifunga kama hangekuwa kwa hiyo mechi, na ndiposa watu husema kwamba ni vizuri uwe na mchezaji mmoja ambaye unaaminia wakati vitu zimeumana, kikiumana tu unajua fulani fulani atasimama atusaidie. Wewe unaongeleaje Cristiano ukiangalia vile wakati dunia inamhitaji sasa ndio huwa anajitokeza na anaonyesha yeye ni nani?
Kweli. Yeah, kwa game kama hiyo tunahitaji player kama Ronaldo kwa sababu Ronaldo ukiangalia ni mchezaji ambaye tuseme ana uzoefu mzuri pale kwenye uwanja, pia ni amekomaa tuseme kisoka, so unapata ya kwamba ni hafi roho, hafi moyo kwa haraka. Ni mchezaji pia anaweza kuencourage the other young players, so wanaweza kusonga kwa pamoja, na ndiposa uliona jana hakufa moyo. Alipigana kipindi cha kwanza alipigana hadi dakika ya mwisho na akapata ku equalize.
Kweli. Na ni kweli manake most of the times wakati Ole Gunnar amepewa mechi tatu, si alikuwa amepewa mechi tatu aweze, akishindwa hizo tatu basi wamfute kazi.
Yeah. Ndio.
Lakini mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Tottenham, akatandika Tottenham 3-0.
Yes. Ndio.
Akaja mechi ya pili ndio hii dhidi ya Atalanta, ametoka sare, hajapigwa. Sasa mechi next ambayo inakuja ni dhidi ya Manchester City, mechi ambayo ni ngumu sana, lakini ukiangalia takwimu last season, wakati mlicheza na Manchester City home kwenu Old Trafford, mliweza kutoka, mlifungwa magoli 2-0 kwenu, mkaenda kwao Etihad mkafunga magoli 2-0.
Mechi ngumu kweli. Ndio. Yeah. Yeah.
Luke Shaw, I think Luke Shaw, alafu Bruno Fernandes wakifunga.
Yeah.
Ukiangalia hizo takwimu na vile saa hii Manchester iko saa hii defense yake vile imetoboka nyuma, na saa hii hii weekend on Saturday saa 9:30 mtakuwa mnacheza na Manchester City. Unaiongelea aje hiyo mechi?
Asante Wycliffe. Game ya kati ya Manchester United na Man City hii weekend haitakuwa game rahisi. Kitu cha kwanza. Ukiangalia kwamba Man City wameweza kuchapwa weekend iliyopita, so wangetaka kurudi juu ya jedwali tena, so haitakuwa game rahisi kwetu, na pia sisi Ole Gunnar anajikakamua kwa sababu bado hatusemi ametoka kwa dog, bado yuko pale, akicheza vibaya utakuta ya kwamba bado anasukumwa.
Bado yupo.
Sasa haitakuwa game rahisi, although Man City wamekuwa si wachezaji rahisi vile, lakini pia wakati tunapatana na wale Man City saa zingine tunakuanga sijui wanatuogopa ama nini, wanakuanga na kiwewe kidogo, unapata ya kwamba wakati mwingi tunaweza either kuwa hold draw ama kuwachapa moja ama pia wanatuchapa pale kidogo, lakini game ya Saturday ni game ngumu, na ningeomba Ole Gunnar aweze kupanga kikosi vizuri, asiwache Bailly nje.
Hawajakuwa fiti. Ama
Bailly jana ameonyesha ya kwamba anaweza kuwa mchezaji mzuri, na unajua wale Strikers wa Man City ni warui sana na pia wanataka defender ambaye ni mrui.
Kweli.
Yeah, so na urui ambayo anatumia akili.
Kweli.
Ukiangalia Bailly alicheza game yake jana na Atalanta akitumia nguvu na hakupewa yellow card. So tungependa mchezaji kama huyo ambaye ana defend akitumia akili. Aliweza pia kusave bwana Maguire si wakati mmoja ama si kwa wakati mmoja ama mbili.
Bwana. Kweli.
Yeah, ulipata kwamba aliweza kusave mabao ambayo tungefungwa na Atalanta kwa urahisi.
Kweli. Na ukiangalia record ya Manchester wale makocha ambao wamekuwa Manchester hapo nyuma tangu Ferguson aweze kuondoka.
Yeah,
Ferguson aliwashindia vikombe mbili za Champions League.
kweli.
Lakini ukiangalia tangu aondoke akaja I think David Moyes, akaja pia Van Gaal, akaja tena Mourinho, sasa hivi ni Ole Gunnar.
Mourinho.
Na sisi tukiangalia hivi tunaona Ole Gunnar pia rekodi yake haijakuwa nzuri sana pale.
Yeah.
Sasa sijui wewe unaweza sema shida ni ya kocha ama shida ni klabu. Kwa nini Manchester haitoi matokeo? Because I don't remember the last time Manchester wamebeba Premier League. Ni kitambo kidogo.
Ni kitambo kweli tangu tubebe Premier League na pia vile tu unavyosema tumekuwa na makocha wengi, na unajua wakati uko na wachezaji wa young na unaleta makocha wengi, pia wale wachezaji wanachanganyikiwa.
Kweli.
Imekuwa very hard kutengeneza wale vijana wawe vijana wazuri.
Kweli.
Ukiangalia vizuri mchezaji kama huyu mchezaji alikuwa West Ham, twamuitaje, Lingard.
Lingard, Jesse Lingard.
Lingard, wakati alitoka kidogo akaenda West Ham, alikuja akakuwa mchezaji mzuri sana. Na unakuta kila kocha akija anataka kukuja na maplayer wake, anataka kuja na mfumo wake, na anaamini maplayer wengine kuliko wale wengine.
Wale wengine kweli.
Unakuta ukikompare hao makocha na kocha kama Tuchel, unakuta Tuchel ameamini wale wachezaji wote alipata pale Chelsea, ameamini wote, so anawapatia game wote kwa usawa.
Au makocha. Tuchel, yeah. Ni kweli. Kweli.
Hakuna player, ukiangalia kipa anawabadilisha, ukiangalia defense anawabadilisha, ukiangalia striking anaweza kubadilisha. So hiyo imekosekana pale United. Wakakuwa na maplayer wazuri, lakini unakuta hawatumiki kwa njia ambayo inastahili, na tukiendelea hivyo bado tutakaa kwa muda mwingine mrefu kabla tupate kikombe chochote pale.
Mrefu sana. Kabisa kabisa. Alafu tukimalizia malizia Douglas, mechi ya Saturday saa 9:30 jioni kati ya Manchester United na Man City ambao ni derby, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah. Ni derby.
Wanaita Manchester Derby.
Yes.
Nataka unipe ubashiri wako uone, labda useme kwa magoli mangapi kwa mangapi, nani atashinda, ubashiri wako kwa mashabiki. Lakini usiangalie kwamba ujue ni fan wa Man U ulalie Man U. Angalia, sema tu ukweli.
Nataka niangazie kwa kulingana na venye vikosi vyote viwili viko wakati huu.
Vipo.
Ukiangalia as much as Man City walichapwa na Crystal Palace weekend, si kikosi rahisi, ni kikosi kigumu sana kupenya na pia kuwashinda.
Yeah, yeah. Ah, si rahisi.
Na pia upande huu mwingine wa Manchester unakuta ya kwamba tuko na kikosi lakini tumeshindwa kukipanga vizuri, na ndipo tunachapwa wakati na mwingine.
Kweli, kweli, kweli. Kweli.
Kwa hivyo ningeona ya kwamba haitakuwa game rahisi, na tunaweza either Man City watunyoroshe mabao 2 ama tuwanyoroshe bao 1-0.
2-0 kwa Man City ama 1-0 kwa United.
Yes.
Ndio hivyo basi, ndio hapo mtazamaji wetu, basi tumemaliza kipindi chetu cha kuzungumzia kandanda Manchester United versus Atalanta versus Man City na Manchester United versus Man City ambayo itakuja siku ya Jumamosi. Situmalizie hapo basi, mtazamaji wangu, kwa heri hadi wakati mwingine, inshallah.